الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika fursa hii ya baada al-asri, katika wakati na muda wa uwepo wetu katika kijiji hiki, kijiji cha Ahlu Sunnati wal Jamaa al-Muslimun, tutakuwa tunatazama aya au sura na kufasiri katika sura za Qur'an, kuanzia sura hii Suratul Bayyina, aya hizi ambazo amezisoma Al-Qari, aya 5. Tutaanza sura hii kupanda juu, kwa maana kuelekea katika Suratul Nabai amma yatasaalun, kama tutafikiwa au tutaafikiwa kufika huko insha Allah taala. Na ni vyema kila mmoja akawa na msahafu wake, ni katika kuchuma machumo ya mwezi huu wa Ramadhani kwa kuangalia aya kwa tunazisoma, kisha kusikiliza yale ambayo tutayataja katika fasiri ya aya hizo. Sura hii Suratul Bayyina ambayo ina aya 8. Allah tabaraka wa taala ameanza katika sura hii na maneno yake matukufu akasema: lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyinah. Maana yake hawakuwa wale waliokufuru. Lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu waliopewa kitabu. Hawakuwa wale waliokufuru katika watu waliopewa kitabu, wal mushrikina, na washirikina, hawakuwa munfakina, ni wenye kuachana na yale waliokuwa nayo katika ukafiri wao. Hawakuachana na ukafiri wao wale waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara na washirikina, hawakuwa ni wenye kuacha ukafiri wao, hata taatiyahumul bayina, mpaka pale watakapojiliwa na bayina. Hawatoacha makafiri wa ahlul kitabi na washirikina ukafiri wao mpaka wajiliwe na bayina. Hii ndio maana ya jumla ya hii aya. Al-Imamu Nasir Saadi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, anasema mwanazuoni huyu wa Kihambali: lam yakun alladhina kafaru min al-yahudi wan-nasara wal-mushrikina tarikina kufrahum hatta ta'tiyahum al-alama. Baina hapa kwa maana ya alama. Hawatoacha wale waliokufuru katika ahlul kitabi. Ahlul kitabi wanakusudiwa Mayahudi na ahlul kitabi pia hukusudiwa Manasara. Kwa maana Mayahudi na Wakristo pamoja na washirikina, washirikina wa Makka na washirikina wa Bani Israili, wataendelea katika ukafiri wao waliokuwa nao mpaka pale watakapojiliwa na baina. Baina maana yake wanasema ulama ni kila kile ambacho kupitia hicho haki hukaa wazi, huitwa baina. Baina maana yake ni kila kitu ambacho Kupitia kitu hicho haki hukaa wazi. Kitu hicho kwa lugha ya Kiarabu huitwa baina. Wanapozozana watu wawili wakadai jambo, mathalan huyu asema lake, yule asema lake, huyu asema hiki ni changu, yule asema hicho ni changu, basi yule mwenye kudai anatakiwa abainishe baina juu ya kile anachokidai. Chako wewe vipi? Lete baina, lete baina, taja alama za hichi kitu. Hiyo simu hiyo ukifungua jina lake la kwanza limesevu Abdallah Athumani. Angalia katika hiyo simu, kweli ikifunguliwa jina la kwanza limekuja Abdallah Athumani. Lakini si hilo tu, ukiangalia katika yaliyomo katika sauti zilizomo humo ndani, audios ya kwanza, ya pili, au katika zilizomo ni mawaidha ya Sheikh Nasr Bachu akizungumzia masala fulani. Hii ni baina. Kwa hiyo baina ni kila ambalo hubainisha juu ya kitu fulani, hiyo huitwa baina. Ukipenda iita alama. Hawakuacha kuwa wale waliokufuru katika Mayahudi na Wakristo na washirikina wa Waarabu Makuraish pamoja na washirikina wa wana wa Israeli wamebaki katika ukafiri wao mpaka pale watakapojiliwa na alama walioahidiwa katika vitabu vilivyopita nyuma. Alama gani hiyo ambayo wameambiwa itakuja? Wameiona alama hiyo katika vitabu vyao, alkutub as-sabiqa, vitabu vilivyotangulia. Kwani vitabu vilivyotangulia ni vipi? Vitabu vilivyotangulia ni vingi, kati ya hivyo Taurati ya Musa ambayo walikuwa nayo Mayahudi, katika hivyo ni Injili ya Isa ambayo walikuwa nayo Manasara. Kwa hiyo Mayahudi kwenye Taurati yao ipo hiyo alama, Manasara katika Injili yao hiyo alama ipo. Washirikina hawana vitabu, na ndio maana hawaitwi ahlul kitab. Wanaitwa ahlul kitab ni wale waliopewa kitabu wakaegemezeshewa kitabu cha nabii wao. Mayahudi Taurati, Manasara Injili. Kwa hiyo alama hiyo ni ipi? Allah anaitaja katika aya ya pili, anasema rasulun minallahi, hiyo alama ambayo itawajia, ambayo kwayo wataachana na ukafiri wao wale waliokufuru katika ahlul kitab na washirikina, mpaka wajiliwe na baina, kwa maana wajiliwe na alama. Alama hiyo na rasulun min Allah, ni mtume aliyetoka kwa Allah. Na hapa Allah amemtaja kwa sigha ya tankir, rasulun akiwa munakkar, ametajwa kwa sigha tankiri ta'dhima lahu, anatukuzwa na anaadhimishwa na Allah tabaraka wa taala. Rasulun min Allah, ni mtume huyo atokaye kwa Allah, na ametajwa kwa sigha ya nakira ili atukuzwe na aadhimishwe, na yeye ana haki ya kutukuzwa, ndio maana akatajwa kwa sigha hii ya nakira, rasulun min Allah. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana haki ya kutukuzwa, utukuzo ambao unaendana na utukufu wake, utukuzo usiochupa mipaka, utukuzo usiokuwa na mapungufu. Kwa maana rasul huyu atukuzwe utukuzo sio wa kuchupa mipaka. Mtu akauliza, kwani inawezekana akatajwa huku watu wakiwa wamechupa mipaka katika utajo wake na sifa zake? Hilo lipo kwani? Naam, lipo. Wako ambao wanamsifu wakamuinua wakampandisha daraja lisilokuwa lake. Yafaa kufanya hivyo? Haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu Allah amekataza, amewakataza wanadamu Waislamu wasichupe mipaka. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume pia amekataza sallallahu alayhi wasallama asisifiwe mpaka wale wenye kumsifu wakapituka mipaka. Kwa hiyo naam, atukuzwa huyu. Allah amemtaja kwa nakira kumtukuza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, Kwa kuwa yeye ana haki ya kutukuzwa, lakini ule utukuzo ambao hakuna ndani yake kupituka mipaka wala kufanya mapungufu, la ghuluwa wala jafa, la ifrat wala tafrit. Ndivyo wanavyosema ulama. Asifiwe kwa sifa zake zisikengeukwe. Wako ambao wanamsifu huyu wakatupa mipaka. Mfano hawa watu wa Maulidun Nabawi katika baadhi ya kasida zao wakimsifia huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali ya kupituka mipaka, ni ile kasida inayoitwa Burda. Kuna kasida inaitwa Burda maarufu aliyoitunga shekhe wao akiitwa Al-Busiri. Busiri. Katika yaliyomo katika kasida hiyo anasema mwenye hiyo kasida, ya akramal khalqi, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadithi alamim, ewe mbora wa walimwengu, akiwa anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa yake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni akramal khalq, mbora wa viumbe wote walioumbwa na Allah. Hili tunakubaliana Waislamu sote kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam afdalul khalqi ala al-itlaq, mbora wa walimwengu kwa ujumla wake. Kwa maana tunaitakidi kwamba pepo imeumbwa, kwa hiyo pepo ni mlimwengu. Jibril ameumbwa, Jibril ni mlimwengu. Kwa hiyo tunasema Rasul Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora kuliko pepo, ni bora kuliko Jibril alayhi salam, ni bora kuliko malaika, ni bora kuliko bahari, ni bora kuliko kila kilichoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Yeye ni afdalul khalqi, mbora wa walimwengu wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukisema ya akramal khalq, tunakubaliana kwamba yeye ni mbora, japokuwa hatukubaliani kwamba yafaa kumuita na kumuelekezea shida. Hilo hatuafikiani. Yeye ni mbora wa walimwengu, naam, ni mbora wa walimwengu alayhi salatu wassalam. Sasa anaendelea huyu Busiri kumsifu kwa sifa ambazo ni kupituka mipaka. Mali man aludhu bihi siwaka, sina mwingine wa kumkimbilia zaidi yako. Hapa tunasema hapana, hapana Busiri, hapana, wa kukimbiliwa ni Allah. So anasema Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghawthahu. So anasema hivyo, ya malja alqasidi, ewe kimbilio la mwenye kukusudia. Kwa hiyo anayekusudia jambo, mwenye kubanwa na shida, amezongwa na mambo, anamkusudia yeye. Ya malja alqasidi ya ghawthahu ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kimbilio sio Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kimbilio ni Allah. Kwa hiyo kumsifu kwamba huyu Rasuli alayhi salatu wassalam ni kimbilio wakati wa shida, hili si kweli. Huku ni kumsifu na kupituka mipaka. Na tukiyasema haya hatuyasemi kwa maana ya kwamba tumempunguza daraja, kwamba angalia wale hawampendi mtume wale, hawa wana ugomvi na bwana Mtume Muhammad hawa sallallahu alaihi wasallam, hawataki asifiwe. Tumekubali kwamba yeye ni akramul khalq, lakini hatukubali kwamba yafaa kumkimbilia yeye na kumwomba yeye ukamwacha Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Busiri, mali man aludhu bihi siwa, sina wa kumkimbilia zaidi yako pale mazonge yanapokuwa yameniangukia. Sisi tunasema anayekimbiliwa wakati wa shida ni Allah tabaraka wa taala, na ndio maana aya nyingi kwenye Qur'ani akalithibitisha hilo kwamba yeye ndiyo kimbilio la waja wake. Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina al-bahrayn hajiza, katika sura An-Naml kama sijakosea. Allah anataja mambo kisha anauliza a ilahu ma Allah, pamoja na yote haya yuko mwingine muabudiwa pamoja na Allah, kwamba yeye ndiye anayekufanyieni haya peke yake, wala hana mshirika wa kushirikiana naye. Alafu mnapopatwa na shida, mnapozongwa na mambo, je, kuna mwingine anayestahili kukimbiliwa zaidi yake? Amman khalaqa as-samawati, aya 60 sura An-Naml. Ama yule au yule ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba na akakuteremshieni kutoka mawinguni maji, Akaotesha kupitia maji hayo mabustani mazuri mbalimbali, jambo ambalo hamkuwa na uwezo nyinyi kuotesha majani yake na miti yake. Aliyefanya haya ni yeye. Je, kuna mwingine anayepasa kuabudiwa zaidi yake? Hakuna. Je, kuna mwingine ambaye kwamba nyinyi mwatakikana mumkimbilie? Hakuna. Zikaja nyingine aya 62, amma yujibu almutarra idha da'ahu, au yule ambaye anamjibu yule mja wake aliyezongwa na shida, aliyekabwa na mambo pale anapomuomba, wayakshifu su, na akamuondoshea mabaya, wayajalukum khulafaa al-ard, akakujalieni nyinyi kuwa ni makhalifa mnayoirithi ardhi hii baada ya wale waliotangulia. A ilahu ma Allah, pamoja na yote haya yuko mwingine muabudiwa pamoja na Allah? Ikiwa yeye ndiye ambaye yujibu almutarra, anamjibu na kumuitika aliyezongwa na shida. Kwa maana kumbe kimbilio letu sisi wakimbilia kwa nani? Kwa Allahu tabaraka wa taala. Aya nyingi kwenye Qur'an. Ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman yatikum bima'in ma'in. In asbaha ma'ukum ghawra, Muhammad waulize, waambie, hebu mnaonaje kama asbaha ma'ukum ghawra, maji yenu yale mnayotumia katika visima vyenu vya vijiji, siku hiyo mmeamka maji yamekwenda mbali kabisa, hamna uwezo wa kuyatoa huko. Hii ni tafsiri. Au in asbaha ma'ukum ghawra, maji yenu yakabadilika yakawa yana magari machungu, maji mithili ya maji ya chumvi. Man yatikum bima'in ma'in, nani mwingine mtakayemkimbilia akupeni maji yaliyokuwa mazuri? Hakuna. Kwa maana kimbilio la waja, ikitokea hali kama hii, waja wote wanamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo kimbilio la alqasid. Kwa hiyo wamemsifu, wamepituka mipaka katika kumsifu yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasikika akimwambia binti yake Fatima, ya Fatimatu binta Muhammadin, ewe Fatima binti wa Muhammad, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'a, niombe katika mali zangu unazotaka. Niko hai baba yako, nina mali, niombe katika mali unazozitaka, lakini mimi sina uwezo wa kukufaa wewe chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hawezi kuwa Fatima baada ya kufariki kwa Rasuli alayhi salatu wasalam akamwacha Allah akamkimbilia baba yake alayhi salatu wasalam, la. Kwa hiyo kusema kwamba yeye ndiyo kimbilio lake yeye Busiri baada ya kupatwa na shida na dhiki si kweli, na tunakubali kwamba yeye rasulu huyu atakiwa atukuzwe na aadhimishwe, lakini utukuzo na maadhimisho ambayo kwamba si ya kupituka mipaka wala si ya kuzembea. Usizembee katika kumtukuza na kumuadhimisha, wakati huo huo usipituke mipaka, endana na sharia vile inavyotaka. Kwa huyu ni rasul na ndiyo alama ya ahlul kitab, rasulun min Allah. Hiyo alama au hiyo baina ni rasulu aliyetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim al-Qurashi al-Adnani alayhi salatu wassalam. Rasulun min Allah, mtume aliyetoka kwa Allah, aliyepewa utume kwa aya katika sura Al-Mudaththir. Rasmi amepewa utume rasmi huyu kwa sura katika Qur'an, ya ayuhal mudaththir qum fa'anzir. Hapa tayari ni mtume rasmi kama wanavyosema ulama. Na kabla ya kuwa mtume alikuwa ni nabii, alipewa unabii kwa zile aya za mwanzo ambazo zimemshukia akiwa katika jabali Hira, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Hizi aya ndiyo tayari rasmi yeye ni nabii, hajakuwa mtume alayhi salatu wasalam. Akawa mtume kwa aya katika suratul Mudaththir, ewe mwenye kujifunika maguo, hum fa'andhir, simama ukawaonye watu, toka hapa. Amekuwa rasmi ni mtume. Kwa mtume wetu ni rasulan nabiyya, ni rasuli aliyekuwa nabii, na kila mtume ni lazima awe nabii, lakini si kila nabii anakuwa mtume. Kila mtume ni nabii na si kila nabii ni mtume. Anaweza akaishilia kwenye daraja la unabii, akaishilia hapo hapo, lakini ambaye ni mtume huyo ni nabii. Hakupata utume ila baada ya kupata unabii, na mitume ni bora kuliko manabii. Kwa rasulu min Allah ni mtume aliyetoka kwa Allah, Aliyepewa utume kwa suratul Mudaththir na kupewa unabii kwa suratu Al-Alaq. Iqra. Rasulun min Allah, mtume aliyetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huyu ndiye baina ya wale waliokufuru katika ahlul kitab wal mushrikin. Hawakuacha kuwa wale waliokufuru miongoni mwa waliopewa kitabu, Mayahudi waliopewa Taurat na Manasara waliopewa Injili na washirikina wasiokuwa na kitabu, hawatoacha kuwa hawa wamebaki katika ukafiri wao mpaka pale watakapojiliwa na baina, ambayo hiyo baina ni rasulu min Allah, mtume aliyekuja kutoka kwa Allah, ambaye ni nani huyo? Ni Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Afanye nini? Yatlu suhufan mutahhara, aje awasomee suhufa, awasomee suhufi. Suhuf ni wingi wa neno sahifa. Sahifa ni karatasi, waraka, lakini pia ina maana ya al-lawh, ubao, na mfano wa hayo katika yale ambayo huandikiwa aya juu yake. Nyinyi mnafahamu kipindi cha wenzetu masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in hawakuwa na karatasi mithili ya hizi, walikuwa wakiandika Qur'ani kwenye magome ya miti. Kwa hiyo magome yaita suhuf. Walikuwa wakiandika Qur'ani kwenye vipande vya ngozi, vipande vya ngozi vilivyoandikiwa maandiko viite suhuf. Ni mtume huyu yatlu, anakuja kuwasomea hawa suhufa, sahifa, kwa maana yaliyomo katika sahifa miongoni mwa maandishi ya aya za Allah, aje awasomee suhufan mutahhara, suhufi ambazo ni mutahhara, zimetaharishwa. Yaliyomo katika suhufi hizo ambayo ndiyo anayoyasoma Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni maneno yaliyokuwa tahara, hayana uchafu wa ushirikina wala hayana uchafu wa tabia mbaya. Na ndio maana mtume huyo ametumwa na Allah aje na makarimul akhlaq, tabia zilizokuwa njema. Yaliyomo katika sahifa ni maneno ya sawasawa, hayana kombo. Allah anaisifu hii Qur'ani iliyopo katika suhuf, anasema la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yaliyomo katika suhuf anazozisoma Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakijiliwi na batili. Anaisifia Qur'an, haijiliwi na batili, haina batil, si mbele yake wala si nyuma yake. Hiyo Qur'ani hiyo ni kishushwa kilichoshushwa kutoka kwa Hakim, mwingi wa hekima, Hamid, mwingi wa kuhimidiwa, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ndiyo suhufan mutahhara, zimetaharishwa, hazina batili, hazina shirki, hazina tabia mbaya, bali ameisifu Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani hii ambayo ni suhufan mutahhara, Qur'ani hii inaongoza kunako tabia za sawasawa. Rasulun min Allah, ni mtume atokaye kwa Allah, yatlu, awasomee suhufan mutahhara, sahifa zilizokuwa tahara, zimetaharishwa. Qur'ani iliyoko kwenye sahifa anayosoma Muhammad sallallahu alayhi wasallam imetaharishwa kutokamana na uchafu wa ushirikina, kutokamana na uchafu wa tabia. Fiha kutubun qayyima, fiha, ndani yake sahifa hizo, fiha, ndani yake hizo sahifa, kutubun qayyima. Kutub ni wingi wa neno kitab. Kitab kwa wazni wa fi'al, na inakuja wazni wa fi'al kilugha, alafu ikakusudiwa fi'al kwa maana ya maf'ul, fi'al kwa maana ya maf'ul, kitab kwa maana ya maktub, kitab kwa maana ya maktub. Kwa hiyo tukisema fiha kutubun qayyima, ndani yake hizo sahifa kutubun ay maktubatun qayyima, kuna vile vilivyoandikwa, kuna maandiko. Fiha kutubun, ndani yake kuna maandiko. Usiseme kwamba ndani yake kuna vitabu, la, sema fiha kutubun, ndani yake kuna maandiko qayyima, ya sawa sawa, hayana al-i'wijaj, Hayajaenda kombo. Tazama Qur'an, soma Qur'an, mwanzo wa dafa au difa ya mwanzo mpaka dafa ya pili, soma kilichomo ndani yake, alafu sema kwamba hii ni kasoro kwenye Qur'an. Huwezi ukafanya hivyo, huwezi ukalipata hilo kwamba nyinyi Waislamu mbona kitabu chenu kina kasoro. Hupati kasoro kwenye kitabu cha Allah. Kasoro utaipata kwenye vitabu vilivyotiwa mikono. Kasoro zipo kwenye kumbukumbu za Taurati, kasoro zipo kwenye Injili, lakini kasoro haipo katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Hakuna wanaoitia kasoro hii Qur'an katika wanaojinasibu na Uislamu isipokuwa Mashia. Shia walitia kasoro hii Qur'an, wanasema hii Qur'an sio ile iliyoteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile iliyoshuka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tayari mabwana wakubwa kina Umar na kina Abu Bakri, zile aya ambazo kwamba zilikuwa zikimtaja kwa jina Ali bin Abi Talib wamezitoa. Zile aya zilizobashiri juu ya uimamu wa Ali baada ya kufariki Mtume, Abu Bakar na mwenzake Umar wamezitoa kwa maksudi kabisa. Hii sio itikadi ya Waislamu mbele ya Qur'an. Waislamu wanasema kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo ndiyo ile iliyoshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeyote atakayetakidi kwamba kuna herufi moja imezidishwa katika hii Qur'an kama alivyosema Ali bin Abi Talib, mtu huyo ni kafiri. Achilia mbali kuitakidi kwamba kuna kipande kizima cha karatasi kimetolewa, achilia mbali atakayetakidi kwamba kuna aya nzima imefutwa, atakayetakidi kuna herufi imetolewa au herufi moja imezidi juu ya Qur'ani aliyoshushiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo ni kafiri kwa makubaliano ya Waislamu. Kwa hiyo Qur'ani hii haina kombo. Allah anasema fiha kutubun qayyima, ndani yake hizo sahifa azisomazo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana aya zilizomo katika sahifa ambazo anazisoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutubun qayyima, ni maandiko yaliyosimama vyema. Anasema Imam Sa'di rahimahullah, fi tilka suhuf, katika sahifa hizo akhbar sadiqa, kuna habari za kweli. Qur'ani kilichotajwa ndani yake ni kweli tupu. Kwa hiyo tunaamini mathalan katika yale ambayo kwamba ameyataja Allah kwenye Qur'an ni habari ya Nabiyullah Ibrahim. Tunaamini sisi Waislamu kwamba naam, Nabii Ibrahim, tukio la mwanawe Ismail kuoteshwa na Allah akitakiwa amchinje na akawa amemlaza tayari kumchinja, tunasema hii habari ni ya kweli. Kwa nini? Kwa kuwa Allah anasema fiha kutubun qayyima, ndani yake kuna maandiko ya sawa sawa. Katika maana ya maandiko ya sawa sawa ni Qur'ani imebeba habari kweli tupu. Kwa hiyo Waislamu wanaamini kwamba Ibrahim alitaka kumchinja mwanawe ambaye ni Ismail alayhi salam. Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin falamma aslama watallahu liljabin وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Alipomlaza chini mwanawe akataka kumchinja, tukamwita sisi, ewe Ibrahim. Akasikia Ibrahim al-Khalil, qad saddaqta ar-ru'ya, hakika wewe Ibrahim umesadikisha ndoto. Ndoto yoyote inayomtokea mtume au nabii ni amri, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawajiliwi na majindoto ya kishetani. Mtu anaota kwamba anapaa, anaota anakimbizwa na simba, la. Kwa alipoota kwamba anamchinja Ismail, akamwambia mwanawe, kijana wangu, inni ara fil manami, mimi nimeoteshwa katika ndoto, anni adbahuk, kwamba mimi nimeona na kuchinja, fanzur madha tara, wanaonaje mwanangu? Akasema ya abati, baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa, kwa maana ndoto yako ni amri, utanikuta mimi insha Allah katika hili ni miongoni mwa wenye kufanya subira. Hii ni habari ipo kwenye Qur'an. Waislamu wanasema habari hii ni kweli tupu, tukio hili naam limetokea. Kwa nini? Aliyelisema ni asdaq, ni mkweli, ni Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna mashaka naye sisi. Tushukiwe, yani tuchukuliwe, tuwekwe wapi?
Tuelekezewe gobore, tuelekezewe kadha, tunasema sadaqa Allah, amesema kweli Allah. Naam, tukio hilo lilitukia. Waman asdaqu min Allahi qila. Fiha, katika hizo suhufu zilizokuja na mtume huyo aliyetoka kwa Allah, kutubun qayyima, kuna maandiko ya sawasawa yaliyojaa ukweli, maandiko ya sawasawa, amri zenye uadilifu. Kwenye Qur'ani kuna amri za Allah zote zina uadilifu. Hata kama amri hiyo itakuwa inakukwaza wewe katika nafsi yako, lakini amri kutoka kwa Allah, naam, ni amri yenye uadilifu. Kwenye Qur'ani kadhalika kuna haki iliyonyooka, na anayesoma Qur'an hubainikiwa na hayo. Ukisoma Qur'an unapata habari za mitume waliotangulia, visa vyao, yale waliofanywa katika madhila, katika misukosuko ya da'wa. Habari za sawa sawa zimenyooka. Allah anamsimulia mtume wake, na katika hekima za kumsimulia mtume wake yaliyomo humo ni kutaka kumliwaza kwamba wewe Muhammad, leo hii moyo wako unaumia, moyo wako umejawa na simanzi, hawa watu hawakuamini. Lakini Allah anampa habari, anamwambia walaqad kudhibat rusulun min qablik, wewe Muhammad si kiroja katika hili, wewe si kiroja, kwa maana ni jambo limetokea sana jipya, halijawahi kutokea, watu wanaishangaa, wewe si kiroja. Walishakadhibishwa mitume waliopita kabla yako, wewe si wa kwanza. Wanakukataa wakina Abu Jahl, wanakukataa wakina Abu Lahab, wanakukadhibisha kina Ukba ibn Abi Mu'ayth, kina Ubay ibn Khalaf na kina Umayya bin Khalaf na wengineo katika sanadid wa Makuraish, kina Al-Walid ibn al-Mughira, wanakukataa, wanakukejeli, wewe si wa kwanza. Walaqad kudhibat rusulun min qablik, wamekadhibishwa mitume kabla yako, ndugu zako kina Musa huko wamekadhibishwa, ndugu zako kina Ibrahim, ndugu zako kina Ismail, ndugu zako kina Yunus ibn Matta, kina Daud. Fasabaru ala ma kudhibu wa udhu, wakawa na subra juu ya kukadhibishwa kwao, juu ya kuudhiwa kwao, hata atahum nasruna, mpaka pale ilipowajia nusra yetu. Nusra ya Allah itakuja. Hii ni habari zilizomo ndani ya Qur'an.